Wewe ni wa thamani sana. Asante kwa kukichagua chombo hiki. Ni vyema sana ukisubscribe na kuweka on notification. Papa mara nyingi amekuwa akitoa maelekezo ambayo yanaonyesha kabisa ni kauli za kuweza kuwafanya watu waweze kukaa katika amani na sio katika migogoro ambayo inajitokeza. Na mara nyingi amekuwa akitumia nafasi ya kushauri mataifa mengi hasa ambayo yanaingia katika uhasama kuweza kuhakikisha kwamba hayatumii mtutu wa bunduki bali yatumie njia ya kuweza kuzungumza na mwisho wa siku yafikie mstakabali wa kuweza kutengeneza maelewano, sio kutumia mitutu ya bunduki. Na hayo amekuwa akiyafanya sana kwa taifa la Ukraine, lakini pia pamoja na taifa la Urusi. Lakini mwisho wa siku tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2022 jana, kulitokea kauli moja ambayo ilitoka katika taifa la Urusi ikionyesha kabisa kwamba kitu ambacho Papa anakifanya hasa kuituhumu Urusi ya kwamba inafanya kitendo ambacho ni kiovu katika taifa la Ukraine si kitendo ambacho ni sahihi, na wao wamebaki na msimamo wa kumwona Papa kama msuluhishi ambaye ametoa njia ambayo ni mbaya sana, tena inayoonyesha kwamba kabisa anapendelea upande wa taifa la Ukraine na kuacha kuisupport kabisa Urusi ambayo inaongozwa na Vladimir Putin. Chanzo cha habari hii ni chombo cha habari kinachoitwa Crux. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.